Sidi, kuna ripoti ambayo imetolewa pale na Infotrack inasema kwamba wewe na baadhi ya mawaziri wengine mmepata wastani katika utendakazi wako. Wengine wabunge wanasema uondoke afisini. Utasema nini waziri?
Ninaamini ya kwamba maoni ya Wakenya wengi ni kwamba tumechapa kazi vilivyo na kwamba tumechukua hatua zinazostahili kuimarisha sekta ya serikali ambayo tulipata ikiwa mahututi. Na kweli ukitizama hali ya michezo, hali ya sanaa, hali ya vijana, kwa sababu hii wizara si michezo tu, ni wizara vile vile ambayo inashughulikia masuala ya vijana, inashughulikia masuala ya sanaa. Utapata ya kwamba tulipata sekta hii ikiwa na matatizo mengi sana. Kwa mfano, kandanda tunayozungumzia tulipata imepigwa marufuku. Uchumi wote unaohusu kandanda ulikuwa kwenye freezer. Unajua kuna uchumi unaotegemea kandanda.
Naam.
Siku ya mechi kuna jamaa ambaye anakuja kufanya marking kiwanja, kuna jamaa anakuja kufanya usalama, kuna jamaa ambaye anakuja kushughulikia wachezaji, kuna madaktari, kuna makocha. Kuna uchumi pale ambao ukisimamisha shughuli hiyo unapata kwamba uchumi huo unadidimia. So furaha yangu ni kwamba ilituchukua muda wa mwezi mmoja peke yake kuimarisha shughuli hiyo. Ndani ya siku yangu ya kwanza nikiingia afisini, simu yangu ya kwanza ilikuwa kupiga simu FIFA na kutafuta appointment na rais wa FIFA Bwana Gianni Infantino. Nikakutana naye moja kwa moja, tukaafikiana na soka imerejea. Ninafurahi sana ya kwamba sasa shughuli zinaendelea. Unaposema kujiuzulu, huwezi chukua maoni ya mtu mmoja, maoni ya mbunge mmoja.
Lakini si mmoja.
I mean, si mimi nilikuwa pale bungeni, si mimi nimekuwa bungeni.
Wabunge wamesema sana, hasa wale wa kutoka Bonde la Ufa.
Hapana, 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 hapana Fred, hapana Fred, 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 Fred.
Nasema waziri jiondoe jamani.
Nimekuwa bungeni, nimesikiza wabunge, nimeona mbunge mmoja, mbunge wa Kajiado ya Keti, rafiki yangu sana huyu mheshimiwa Memusi. Na hata nilimtizama nikaona huyu mheshimiwa ni kama anafanya mzaha hapa, kama anafanya mzaha, lakini hayo ni maoni yake ambayo ninaheshimu. Lakini kwa jumla ninaamini ya kwamba kando na siasa, uongozi wangu kwenye wizara hii umerejesha hadhi ya michezo na hali ya michezo nchini sasa hivi iko thabiti.